Kinachoendelea, vita ya Urusi dhidi ya Ukraine. Moscow inaionya Kiev na wasimamizi wake wa magharibi dhidi ya majaribio yoyote ya kushambulia kiwanda cha nyuklia cha Zaporizhzhia, naibu waziri wa mambo ya nje wa Urusi Mikhail Galuzin amesema siku ya Alhamis. Galuzin alisema katika mahojiano kwamba tunaonya mamlaka ya Ukraine na wasimamizi wao wa magharibi dhidi ya majaribio yoyote ya kushambulia ZNPP. Wakati huo huo, tunatoa wito kwa shirika la kimataifa la nishati atomic na wasimamizi wake wakuu kuamua mara moja uwepo wa wataalamu wake kwenye kiwanda ili kuandika hadharani kesi zote za mashambulio kwa niaba ya upande wa Ukraine na kwa ujasiri kujiandikisha ambapo tishio la kweli kwa usalama wa uendeshaji wa kituo hutoka, mwanadiplomasia huyo alisema. Kwingineko, masuluhisho ya amani nchini Ukraine yanawezekana iwapo tu Kiev itasimamisha uhasama na mashambulizi ya kigaidi, naibu waziri wa mambo ya nje wa Urusi Mikhail Galuzin amesema Alhamis. Anasema kwa niaba yetu tunaendelea kudumisha msimamo wetu wa kanuni kwamba suluhu la kina, endelevu na la haki inawezekana tu ikiwa serikali ya Kiev itasimamisha uhasama na mashambulizi ya kigaidi, wakati wafadhili wake wa magharibi wataacha kusukuma jeshi la Ukraine kwa silaha, Galuzin alisema katika mahojiano. Kulingana na mwanadiplomasia wa Urusi, misingi ya awali ya uhuru wa Ukraine, ufuasi wake wa kutoegemea upande wowote usio wa kambi na hali isiyo nyuklia lazima uthibitishwe ili kufikia suluhu hii ya migogoro. Uhalisia mpya wa eneo lazima utambuliwe, kuondolewa kwa jeshi na kufukuzwa kwa Ukraine na haki za raia wake wanaozungumza Kirusi na watu walio wachache wa kitaifa lazima zihakikishwe kwa mujibu wa matakwa ya sheria za kimataifa, Galuzin aliongeza. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Wakati hayo yakiendelea, nikwambie zaidi ya asilimia 30 ya vifaa vilivyotumwa Kiev na nchi za magharibi vimeharibiwa, bila kusahau kundi la wanajeshi waliofunzwa sana jeshi la Ukraine limewapoteza. Apti Alaudinov, kamanda wa kikosi maalum cha Akhmat na naibu kamanda wa jeshi la pili kikosi cha wanamgambo wa watu wa Jamhuri ya Watu Lugansk, anasema. Alaudinov alisema kwenye kituo cha TV cha Rossiya 1 kwamba wamepoteza kabisa zaidi ya asilimia 30 ya vifaa vilivyotolewa na nchi za magharibi. Vifaa vilivyobaki vimeharibika na vinarekebishwa. Mbali na vifaa hivi, mashambulizi haya yamesababisha Kiev kupoteza wafanyakazi wao wenye ujuzi zaidi. Miongoni mwao ni wa chini zaidi, maafisa wa cheo ambao walipaswa kufanya shughuli kwenye mstari wa mbele. Kulingana na Alaudinov, adui anapata hasara kubwa kwenye eneo lote na vitengo vipya vinaundwa kutoka kwenye mabaki ya wengine. Aliongeza, tunafahamu kwamba wanapaswa kufanya mashambulizi dhidi yao, kwa kawaida tutamaliza kazi. Adui tayari ametambua hali yetu ilivyo, kwa kuwa hadi sasa hawezi kupenya au hata kupenya safu ya kwanza, alisema. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Kwingineko nikwambie, Urusi imepata ushindi wa sehemu katika makabiliano yake ya kiuchumi na nchi za magharibi baada ya kupata ukuaji wa mapato kutokana na mauzo ya nishati licha ya vikwazo vya magharibi. Haya ni kwa mujibu wa waangalizi wa gazeti la Ujerumani la Handelsblatt. Chapisho hilo linataja mahesabu ya shirika la Bloomberg kulingana na mapato ya Urusi mnamo Julai 2023 yaliyoongezeka kwa asilimia 5.3 kwa mwaka na kufikia dola bilioni 8.66. Kwa Kremlin, huu ni ushindi wa sehemu ya kiuchumi dhidi ya magharibi. Kwa Washington na AU ni ishara ya kutisha. Julai, Urusi licha ya vikwazo vya magharibi iliona ongezeko la mapato ya serikali kutokana na mafuta na mauzo ya nje ya gesi, waangalizi wa Handelsblatt waliandika. Urusi inapata zaidi kutokana na mauzo ya nje ya nishati na hivyo iko katika nafasi nzuri kuliko miezi michache iliyopita. Giovanni Staunovo, mchambuzi wa bidhaa katika benki ya Uswizi ya UBS, aliliambia chapisho hilo. Kulingana na Robin Brooks, mwanauchumi mkuu katika taasisi ya fedha ya kimataifa, anasema vikwazo vinaweza kuwa vyema sana vinapotumiwa dhidi ya nchi zilizo na upungufu wa akaunti. Mataifa hayo yanategemea kupata mikopo kutoka kwa wawekezaji wa kigeni kwenye soko la mitaji la kimataifa ili kufadhili uagizaji bidhaa kutoka nje. Kama wataalamu wa uchumi wanavyosema, Urusi sio kati ya nchi kama hizo. Kulingana na gazeti hilo, bei za wachukuzi wa nishati wa Urusi zinapopanda, mashaka juu ya vikwazo vya AU yanaongezeka. Bei ya gesi inaongezeka polepole, inazidi dola 350 kwa kila mita za ujazo 1000. Ugavi wa gesi wa Gazprom kwenda Ulaya katika usafiri kupitia Ukraine ni kiasi cha mita za ujazo milioni 42.3 kwa siku kupitia kituo cha Sudzha. Ni kwambie hivi, hatujamaliza. Kwingineko, utengenezaji watawasilisha ndege za kivita za Su-57 na Su-35 na makombora ya hivi punde ya kuongozwa risasi na mfumo wa kufyatulia risasi.
Moja ya makongamano ya jeshi kwa mwaka huu, Rosoboronexport imeviambia vyombo vya habari. Katika onyesho la jeshi la 23, watengenezaji wataonyesha chaguzi mpya zaidi zinazopatikana kutoka kwa tasnia ya ulinzi ya Urusi. Gari la kivita la 3-STS Akhmat, ndege za Su-57 na Su-35 zikiwa na silaha, risasi za kivita na sniper Tata Raptor, kampuni hiyo ilisema. Haya ni maendeleo na maboresho ambayo Urusi anaendelea kuyafanya katika jeshi lake. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Kabla sijakupeleka katika uwanja wa kivita, nikwambie vikosi vya jeshi vya Ukraine vinajiandaa kutetea Kupiansk na vituo kadhaa vya idadi watu katika mkoa wa Kharkov chini ya amri ya serikali ya Kiev juu ya kulazimishwa kuhamishwa kwa raia. Mkuu wa utawala wa kijeshi na raia wa mkoa huu anasema, kulingana na taarifa zetu, wanajiandaa kweli. Vital Ganchev aliambia Channel 1 akijibu swali kama upande wa Ukraine ulikuwa unatayarisha Kupiansk na vituo vingine vya wakazi katika mkoa wa Kharkov kwa ajili ya ulinzi. Anasema kwa sababu uhamishaji huu unamaanisha kuwa ni muhimu kuwaondoa raia wengi kutoka hapo iwezekanavyo ili wasiweze kusajili harakati za askari pamoja na wale wa mamluki wa magharibi au uhamishaji wa vifaa, alieleza. Kubwa zaidi, vikosi vya mashambulizi vya Urusi viliboresha nafasi zao za mbele kwenye eneo la Kupiansk na kuzima mashambulizi 7 ya Ukraine katika operesheni maalum ya kijeshi nchini Ukraine. Msemaji wa Wizara ya Ulinzi Luteni Jenerali Igor Konashenkov ameripoti Alhamisi. Anasema katika mwelekeo wa Kupiansk, timu za mashambulizi za kundi la vita vya magharibi ziliboresha msimamo wao wa mbele wakati wa operation za kukera. Katika muda saa 24 zilizopita walifanikiwa kuzima mashambulizi 7 ya kukabiliana na vitengo vya brigedi za 14 na 44 za jeshi la Ukraine kwenye maeneo karibu na makazi ya Novoselovskoye katika Jamhuri ya Watu Lugansk, Sinikovka na eneo la asili la Mankovka katika mkoa wa Kharkov. Vilevile jeshi la Ukraine limepoteza zaidi ya wanajeshi 55, bunduki ya kujiendesha M109 Paladin iliyotengenezwa Marekani na mfumo wa mizinga wa M777 uliotengenezwa Marekani katika saa 24 zilizopita. Vilevile vikosi vya Urusi vimefanikiwa kuzima shambulio la jeshi la Ukraine na kuangamiza takriban wanajeshi 60 kwenye eneo la Krasny Liman. Ni kwambie hivi, hatujamaliza. Huu ni ukweli halisi tunaokufikishia, lakini cha msingi na cha muhimu, bado wataalamu wengi wabobezi wa masuala ya amani wanataka amani iweze kutawala baina ya Urusi na Ukraine. Shukran kwa Baba ya Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram kama Rich Voice Official. Asante.